Karibishe katika vipindi vyetu vya unajimu wa nyota ambavyo hujiri kwa wiki mara tatu, na vipindi hivi ni vipindi ambavyo vinaleta madrasa ya nyota, elimu ya nyota na mafunzo mbalimbali ya kinyota ambayo unaweza kuyapata katika chaneli yetu peke yake. Na hizi ni dalili ambazo unaweza ukazipata ikiwa nyota yako ina shida. Ukiona dalili hizi basi ujue kwamba kuna tatizo katika upande wa nyota yako. Kupata ajali za mara kwa mara au kugongwa gari lako ikiwa wewe ni dereva au wewe mwenyewe ni mtu ambaye una gari lako. Na kufilisika ghafla, yani ulikuwa uko vizuri alafu ghafla unafilisika na kuweza kukosa mwelekeo na kuweza kushindwa kujisaidia au kunyanyuka tena. Na kuharibika kwa biashara zako au kuyumba, jambo ambalo hata ukijitahidi vipi unakuta inashindikana. Kuharibika kwa uchumba, yani mchumba anakuja anajitokeza alafu anaondoka, anaacha posa, anaacha barua, anaacha mahari, mwingine hata anakimbia eneo hilo baada ya kufika tu kwenu na kutoa barua na kupotea. Jua kwamba nyota yako ina matatizo. Na kuweza kupata misukosuko ya kesi ya mara kwa mara, kesi zisizoisha, mara umeenda mahakamani, mara umefungwa, mara umetoka, mara tena ukitoka tu tatizo lingine linajitokeza, ujue nyota yako ina matatizo makubwa. Na vile vile kuibiwa vitu vyako ovyo ovyo na kupoteza vitu vyako vya thamani bila kutarajia mara kwa mara, ujue nyota yako haiko sawa. Na vile vile kutodumu kwenye mahusiano yoyote yale, yani kutodumu kwenye mahusiano yoyote unayoanzisha, au ukiingia tu kwenye ndoa unatoka bila tatizo lolote, ujue kwamba hapo tayari nyota yako ina matatizo. Na ukipanga kila mipango yako unayoipanga, hasa ya pesa au kazi au kufuatilia jambo lolote, unakuta haiendi sawa. Kila ukijaribu unakuta haikubaliki. Kwa muda mrefu unakuwa kwenye mzunguko huo, ujue tayari hii nyota haiko sawa, iko kwenye mzunguko mbaya au tayari imeingiliwa na matatizo mengine. Vile vile kuto kupandishwa vyeo. Kuna watu wanakaa kwenye kazi muda mrefu, hapati cheo, hapati nafasi za kwenda kusoma, Hapati safari za marupurupu, watu wengine wanapata, yeye anakuwa hapati. Vile vile pale kunakuwa na tatizo kwa upande wake, ikiwa na yeye ni mhitaji wa zile huduma zinazotolewa pale. Upande mwingine ni kwamba kupoteza kazi bila kosa lolote, yani kosa kidogo tu unakuta unapoteza kazi. Au we mwenyewe unaandika barua, mimi naacha kazi. Ukishatoka pale unakumbuka kwamba kwa nini niliandika barua ya kuacha kazi. Hapo unatakiwa ujitafakari kwamba nyota yako ina tatizo na unatakiwa uweze kutafuta wataalamu wa nyota uweze kuweka sawa nyota yako au mambo yako. Vile vile kujiingiza kwenye matatizo au malumbano ya kimapenzi bila kutarajia ya mara kwa mara, mamigogoro ya mara kwa mara yasiyoisha yanayofanya watu washindwe kupanga malengo yao yakafanyika. Kupata mikosi mfululizo bila kutegemea au kutarajia, kugombana na watu bila kosa lolote au kuwa na hasira za ajabu. Kitu kidogo tu umeshakuwa na hasira, umesababisha tatizo, umechoma mtu kisu, umepiga mtu kisu, kesi sio yako, ugomvi sio wa kwako. Unatakiwa utafakari nyota yako na kujua nini kimeingilia nyota yako. Kukosa kazi kwa muda mrefu, Unakosa kazi kwa muda mrefu, alafu unaweza ukapata kazi yenyewe usiweze kudumu japokuwa umeitafuta kwa muda mrefu. Alafu vile vile kudhulumiwa vitu vyako na kupoteza matumaini ya kila jambo lako unalolipanga, ile nayo inasababishwa na misukosuko ya kinyota kutokuwa sawa. Mipango mingi unayoipanga inakuwa mizito katika utekelezaji au katika kila jambo unalolipanga kwako, unajua kabisa hili ni zito kwangu na haliwezi kufanikiwa. Hiyo pia unatakiwa uangalie nyota yako na kujua nini kinasibu nyota yako. Vile vile kuchezea pesa ovyo, kushindwa kufanya mafanikio. Yaani unapata pesa nyingi afu unashindwa kufanya mafanikio au unashindwa kufanya jambo la maana. Mtu mwingine anapata pesa kidogo anafanya mafanikio makubwa, lakini wewe unayepata pesa nyingi unashindwa kufanya mafanikio. Pia unatakiwa uangalie nyota yako, labda iko katika misukosuko ya kutokudumu na pesa au kuto kufanya jambo la maana. Kuto kupata bahati mbalimbali za kimaisha. Kuto kupata bahati mbalimbali za kimaisha na kushindwa kufanikisha mambo yako. Vile vile kushindwa kulipa madeni kwa muda mrefu Na wakati una biashara au na shughuli zako, yani kuingia katika miyumbo ya kipesa au misukosuko na kushindwa kukamilisha mikopo yoyote uliyokwisha kukopa. Au kujaza fomu za muda mrefu za kugombea nafasi unakuwa unakosa vile vile. Hayo ni matatizo kwa sababu unatakiwa ukague nyota yako. Mara nyingi nyota zikiwa na misukosuko zinashindwa kuhimili vile vishindo vya kuvuka kwenda kwenye upande mwingine wa pili ambao ni wa mafanikio. Vile vile kushindwa kuolewa. Kuna watu wengine familia nzima iko ndani inashindwa kuolewa. Yaani kila mtu wanaweza kutata watoto watano sita wako hawajaoa, hawajaolewa. Umri umeshapita, miaka imeshaenda. Unatakiwa ukague nyota yako kwamba kuna tatizo gani. Yaani sisi tunaita ni kupata ugumu wa kuolewa au kuoa. Kuugua mara kwa mara bila tatizo lolote, hata ukienda hospitali uonekane una tatizo lolote. Hiyo ni misukosuko na hofu na maradhi ya kinyota au matatizo katika mwili wako. Kuto kushika mimba kwa muda mrefu, na wengine wakati mwingine wanashika mimba alafu wanashindwa kuzaa, wanazaa watoto waliokufa. Masuala mengine ya kinyota unatakiwa uyachunguze ni kuona kila jambo lako unalolifanya haliendi sawa katika mtiririko wa kinyota. Na kuna mambo mawili katika mzunguko wa kinyota ambao husababisha nyota zetu kukumbana na matatizo mbalimbali. Na matatizo hayo nitakayokutajia inabidi uweze kuyakagua na kuweza kujua tatizo lako ni nini. Nyota huwa inaingia katika mzunguko wa sayari mbaya au mzunguko wa nyota ili kuingia katika namba mbaya kukuletea wewe matatizo na misukosuko. Na wakati mwingine nyota zinakumbana na nguvu zingine za kidunia ambazo nyota hizo zinayumba na kuleta vifungo na kuleta vizuizi na kuleta uzito wa mambo. Kwa hiyo aina hizi mbili mara nyingi hutumika na kuweza kuharibu nyota za watu na kuzishusha kuwa chini, kushindwa kuweza kupata mafanikio. Kwa hiyo kama wewe ni mjanja, dalili nilizozitaja kama zinakuhusu, basi inabidi uweze kujisaidia au ujue jinsi gani ya kufanya uondokane na hiyo hali. Kumbuka mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum, niwakaribishe katika vipindi vyetu vijavyo tena, na hivi sasa unatakiwa kusubscribe, kulike na kucomment katika vipindi vyetu vipya vya Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Ofisini kwetu tunapatikana kila siku kasoro siku ya Ijumaa. Na ukitaka namba zetu za simu za maelekezo ya jinsi ya kufika katika ofisi zetu ili uweze kupata msaada, basi utatupigia simu zitakazopita hapo chini na utapata kuelekezwa kufika ofisini kwetu kuweza kutatua matatizo yako kama una matatizo kama haya niliyoyataja.